Jana tu nilikuwa ninasema njia ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na mtu. Njia, channels of communication. Channels ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza na sisi, kusema na sisi, kwa sababu tunasema kusikia sauti ya Mungu. Amen. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kujitazamisha zile njia ambazo Mungu anazitumia. Jana ndo nilikuwa ninaanza na njia ya kwanza, nikasema Mungu anayo njia anaitumia kusema na sisi, inaitwa hali. Hali au kwa Kiingereza mood. Sawa? Mood. Nikasema katika hii unaweza usisikie sauti, unaweza ukahisi. Sawa? Unaweza ukahisi na una vile ambavyo Mungu anataka kusema na wewe kwamba kuna mtu hapa anaumwa. Kwa Mungu anachukua ugonjwa wa yule mtu anauwekeza kwako. Kuna hali fulani mtu anaye anajisikia hana amani, Mungu anachukua hali ya yule mtu anaiwekeza kwako. Kuna wakati unakosa amani, kuna wakati unakosa amani, si wewe hasa, ni mtu fulani hana amani, ni Mungu wakati fulani hana amani. Sawa? Mungu hana amani, kwa anaamua kukusemesha wewe, kwa sasa sina amani. Sawa? Na wakati fulani Mungu huwa anakuwa na hasira. Angeweza kuja akakwambia nimekasirika sana leo, lakini anaichukua ile hasira yake anaiwekeza kwako. Kwa tukasema hapo panahusisha uwezo wa kujifahamu sana, kwa sababu usipojifahamu sana unaweza ukawa na hasira wewe alafu ukawa unahisi ni hasira ya Mungu. Nikawa nafundisha jana nikasema unaweza ukawa ni mtu unapenda kujitenga sana na wenzako, hauna mwingiliano na wenzako kwa sababu unapenda kukaa peke yako, baadaye ukaanza kuhisi ni Mungu anakutenganisha na wenzako. Sawa? Nikasema inahusisha kujifahamu sana, kujijua sana, kwa sababu katika hii njia usipojijua sana una uwezo wa kujichanganya wewe mwenyewe binafsi na sauti ya Mungu. Sawa? Na ugonjwa unao unakusumbua, unaweza ukahisi ni wa mtu fulani anaumwa, kumbe ni wewe mwenyewe unaumwa. Sawa? Ukasema ya kwamba nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu unifundisha nyakati za usiku. Unajifunza hivyo kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 7. I will bless the Lord who has given me counsel. Anasema, and my reins also instruct me during the night seasons. Tukawa tunasema zile reins sasa ndio tukawa tunasema ni internal organs, viungo. Sawa? Kwa hiyo tukawa tunajifunza tunaweza tukaichukua sauti kutoka kwenye viungo vya mtu, na tukisimama tunasema Bwana ameniambia, na for sure Mungu amesema. Sababu tukitoka hapa tukasema nani anasumbuliwa na kipanda uso, anasimama mtu anasema mimi hapa nasumbuliwa na kipanda uso. Hivyo huwa tukianza kuoperate namna hiyo ndio huwa usipokaa vizuri unaweza ukahisi kama watu wanapangana kwenye ibada, kwa sababu anakuja mtu anapiki hali ya mtu fulani na yule mtu kweli anakuwepo pale saa 8 mpaka saa 9 usiku haulali usingizi. Kama upo hapa simama, mtu anasimama. Na mtu anasumbuliwa na mgongo, kama upo simama, anasimama. Na mtu anasumbuliwa na sikio la kushoto. Yaani kimsingi anacho operate nacho mtumishi pale ni hali. Lakini kwa sababu hatujapata nafasi ya kujifunza, unaweza ukahisi kwamba anasikia sauti inamwambia kuna mtu hapa anasumbuliwa na kitu fulani. Kwa hiyo ukitamani kwenda kuoperate kwenye hivyo viwango, unashindwa kwa sababu wewe unataka usikie sauti, kumbe huyu mtu anachukua sauti kutoka kwenye viungo vyake. Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kufahamu sana. Na nikasema pia kuna Tafsiri ile siku ya nyuma nikawa nafundisha kwamba Mungu anatusemesha wote, lakini tafsiri ndo inaamua kwamba wewe umekuwa kiwango gani. Sawa? Pindi ambapo tunasemeshwa kitu tukakitafsiri. Nebukadneza alisemeshwa lakini akashindwa kutafsiri mpaka akaja Daniel kutoa tafsiri. Belshaza alisemeshwa akashindwa kufasiri, akaja Daniel. Farao alisemeshwa akashindwa kufasiri, akaja Yusufu. Kwa hiyo Mungu anawasemesha watu wote, lakini sio wote wana uwezo wa kutafsiri kile walichosemeshwa. Kutafsiri panahusisha kuwa rohoni, ila kusemeshwa hapahusishi kuwa rohoni. Mungu anaweza akasema na mtu yeyote wakati wowote mahali popote. Amen. Yesu asifiwe. Njia ya pili ni neno la Mungu. Njia ya pili ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Mungu anasema na watu pia kupitia neno. Kupitia neno. Mungu anasema na watu kupitia neno. Sawa. Nilitaja njia zile jana.
Ndiyo, baki moja.
Ilibaki moja. Nilitaja nini na nini? Neno, moto, maono, hai, malaika, unabii. Sawa. Basi
Nikasema moja utatutajia hii.
hizo ni 5, 6, ya 7.
Kumbuka. Sita.
Sawa. Sauti. Sawa. Njia ya 7 ni sauti. Sawa. Sauti kwa Kiingereza hapa tunataka tupishanishe sasa hivi. Tunataka tupishanishe kati ya sauti kwa sababu nataka nitaje njia ya 7 na ya 8. Sawa. Kuna ya kwanza inaitwa voice, nyingine inaitwa sound. Ukienda kwenye Kiingereza unataka utafsiri voice na sound, vyote ni sauti. Sawa? Lakini tukizungumza sound tunamaanisha audible, ile ya kusikiwa kabisa kubwa. Lakini tukizungumza voice ni ile inayohisiwa ndani. Sawa? Ile inayoflow kama wazo. Sawa? Kuna wakati fulani Mungu anakusemesha inakuja kama wazo. Ile inaitwa voice. Kuna wakati fulani unasikia sauti kabisa, yaani unasikia sauti kana kwamba huyu mtu anayesema yuko nje anakusemesha. Sawa? Yaani kama ulikuwa umelala, kama ulikuwa unatembea njiani, wakati fulani watu wanaweza hata kukuuliza unasemaje? Unasema mimi sijasema chochote. Maana mtu amesikia sound. Sawa? Kwa namba 7 ni sauti kwa maana ya voice. Namba 8 ni sauti kwa maana ya sound. Na wengi huwa tukisema tunataka kumsikia Mungu, tunatafuta hiyo sound hiyo. Sawa? Wengi wetu. Na huwa ndo tunapishania na Mungu pale. Kwa sababu Mungu anazo njia nyingi za kutusemesha. Kwa sisi tunakuwa tunasubiri sound, yani ile audible voice. Yani sauti ambayo unaisikia kabisa, mimi ni Mungu ninazungumza na wewe sasa hivi. Sawa? Mara kadhaa tunaikosa hiyo. Na tukikosa hiyo tunarudi tunasema Mungu hajasema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati fulani Mungu anasema kama wazo, yani ina flow kama